Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka hii ni fursa maalum sana kwako wewe ndugu yangu ambaye bila shaka utapata darsa hili, pupia fursa hii, kwa sababu bila shaka kuna mazuri ambayo yanakwenda kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nayo ni ofa maalum kwa ajili ya watu 20 ambao bila shaka tutawafanyia biidhnillah subhanahu wa ta'ala Ayatul Kursi linajahin fi kulli shay'in, kwa maana tutafanya kwao Ayatul Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa taratibu zake, ili kuyafikia mafanikio ya kila jambo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, kuna watu wapo majela wamefungwa, lakini kadhalika kufungwa kwao ni kwa ajili ya kuonewa au kwa ajili tu ya kuzushiwa, na wengine wapo majela kweli na wamefanya makosa, lakini tayari wamekiri makosa yao. Maana ya kukiri na kukubali kosa, maana yake mtu huyo asamehewe, ila bado wameshikiliwa katika magereza ya aina mbalimbali. Hii ndiyo fursa mujarrab biidhnillah subhanahu wa ta'ala fil ayatil kursi. Katika Ayatul Kursi arqam, kuna namba maalum, lau kama utazifahamu namba hizo ni maalum li khalasil masjun, kwa ajili ya kumwondosha jela mtu ambaye aliyofungwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ewe ndugu yangu hapo ulipo, ili tuweze kulifanya jambo lako kwa utaratibu uliokuwa bora, panahitajika majina yako, lakini kadhalika jina la nchi uliopo na jina la mji uliopo, lakini kadhalika na haja yako, shida yako nini ambayo unataka iwe kwa utaratibu huo ambao wewe unautamani biidhnillah. Ndani ya Ayatul Kursi imesheheni khalasil masjun, kwa maana kuwaacha huru wale ambao waliofungwa imma kwa hatia au waliofungwa bila ya hatia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika ndani ya Ayatul Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala arqamun, zipo namba ambazo lau kama utazifahamu namba hizo, Hizi ni maalum sana liqadai duyun, kwa wale ambao wana madeni makubwa makubwa yamewaegama kiasi ambacho wanakosa raha, wanakosa furaha kutokana na watu wanawadai sana mpaka wanapoteza mwelekeo katika mazingira kama haya. Zipo namba ndani ya Ayatul Kursi, lau tutazifanya kwa utaratibu wake Allah subhanahu wa ta'ala, katika hiyo kazi unayofanya au huo mpango uliokuwa nao, Allah atauwekea tiki kwa hurma na utukufu wake Allah, nawe utapata kile ambacho kinachoweza kulipa madeni ambayo yamekuwa yakikuandama ili ubaki huru biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hapa panapata hurriyatu ta'dil, yani uhuru wa kuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo wewe ndugu yangu ambaye unasumbuka sana na madeni, unadaiwa kila kona, kila mahala, jambo ambalo tunalohitaji ni jina lako na nchi uliopo na mji unaoishi na nia ya jambo ambalo wewe limekuegama kwa muda mrefu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Zipo namba katika Ayatul Kursi, bila shaka tukizifanya kwa utaratibu wako kheri itakwenda kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika katika Ayatul Kursi arqamun, kuna namba maalum ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezijalia, lau tutafanya kwa utaratibu wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni mujarabu kwa wale ambao bila shaka wewe unawadai na wamekwambia hatukulipi, wewe unadai haki yako lakini bado unazungushwa, njoo siku fulani, njoo tarehe fulani, mwezi fulani, na bado malengo hauyafikii. Ndani ya Ayatul Kursi arqamun, kuna namba maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lau zikifanywa kwa utaratibu wake, wote unaowadai madeni yako tauan wa karha, ikiwa wanataka au hawataki, lazima watarejesha haki yako katika mikono yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini tunachohitaji kwako biidhnillah? Tunahitaji ni majina yako na jina la nchi uliopo, lakini kadhalika vile vile na mji unaoishi na nia ya hicho ambacho wewe unakusudia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nasi tutakupa utaratibu, lau utautekeleza utaratibu huo utaingia katika orodha ya watu 20 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ayatul Kursi imesheheni kila aina ya neema na fadhila za aina kadha wa kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, katika Ayatul Kursi arqamun, kuna namba maalum ambazo kwa namba hizo ni mujarabu sana kwa ajili ya kuwatia adabu wale maadui ambao wamekuwa wakikufanyia uadui wa kila namna. Wanakuenezea maneno mabaya kazini kwako, wanakuenezea hasadi mbaya nyumbani kwako, wanakuenezea mabaya katika mtaa au katika jamii yako. Hawa wanaweza kushikishwa adabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fihi arqamun, ndani yake kuna namba maalum, namba ambazo lau kama utajua namna ya kupita katika zile namba biidhnillah, adui atakwenda kushika adabu kweli kweli biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ila hapa panahitaji maarifa, panahitaji ujuzi, panahitaji kutuliza akili, na panachukua masaa, masiku kadhaa ili kuweza kuliweka jambo katika target, ili mambo yaende katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, lakini kadhalika katika Ayatul Kursi arqamun, katika Ayatul Kursi kuna namba maalum kwa ajili ya kutengeneza muwafaqa baina almutazawijain, kwa maana muwafaqa mzuri, masikilizano mazuri, maelewano bora baina ya mke na mume, lakini kadhalika baina ya mtu na mchumba wake, hatimaye watu waingie katika nikahi shar'i, kwa maana ndoa ya kisheria biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna namba maalum. Wewe ambaye unataka kulifikia jambo hilo, tunahitaji jina lako, jina la mji unaoishi, lakini nchi unayoishi, lakini kadhalika na nia yako ni nini katika suala hili, ili tuweke katika target mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, lakini kadhalika ndani ya Ayatul Kursi kuna arqam, zipo namba maalum kwa ajili ya kumpandisha mtu daraja, yani mtu apande cheo, lakini kadhalika awe muhtaram, awe ni mtu anayeheshimika, awe ni mtu ambaye anayefahamika vizuri, lakini kadhalika awe ni mtu ambaye anapewa hadhi yake na kila anayemuona biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fil ayatil kursi arqamun, katika Ayatul Kursi kuna namba maalum zinataka mtu mwenye macho anayeona ndiyo unaweza kubaini majambo haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, lakini kadhalika katika Ayatul Kursi arqamun, katika Ayatul Kursi kuna namba maalum ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka, lakini maalum kabisa kwa ajili ya masala ya tijarat, masala ya kibiashara. Wewe ambaye unafanya biashara lakini biashara zako zimekuwa ngumu, wewe ambaye unafanya biashara lakini biashara zako zinasuasua, wewe ambaye unafanya biashara lakini kadhalika hasara kwako ni nyingi kuliko faida, biidhnillah ndani ya Ayatul Kursi imesheheni hazina ambayo hazina Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka, na hii inakwenda bil arqami ma'lumin, kwa maana kwa namba maalum ambazo lau tutajua kuzipita kutokana na mfumo wa jina lako, mfumo wa nchi yako, mfumo wa mji wako na mfumo wa nia yako, biidhnillah subhanahu wa ta'ala utakwenda kuona maajabu, utakwenda kuona muujiza, utakwenda kuona neema na baraka tele. Ya Rabbi, e Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tujalie kheri iweze kupatikana. Hivyo jitahidi nawe ndugu yangu, we ni mmoja miongoni mwa watu 20 tu ambao bila shaka watapata fursa ya kuingia katika orodha hii na ofa maalum ya watu 20 peke yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunashukuru mpaka sasa kuna ndugu zetu kutoka katika ardhi ya Uingereza, lakini kadhalika tunao ndugu zetu kutoka katika ardhi ya Marekani, tunao ndugu zetu kutoka katika ardhi ya Belgium, tunao ndugu zetu kutoka katika ardhi ya Ufaransa, lakini kadhalika ndugu zetu katika ardhi ya Kenya, lakini na baadhi ya ndugu zetu kutoka katika ardhi ya Uganda na baadhi ya ndugu zetu kutoka katika ardhi ya Zanzibar. Biidhnillah hawa tayari wameshajiunga pamoja nasi biidhnillah, sharti zote zilizotakiwa tayari wamekwisha zitekeleza, nasi tunawaambia hakuna shaka, hakuna wasiwasi kabisa, biidhnillah yetu yanakwenda kuwa maadamu tunayemwambia ndio yule ambaye idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, akitaka kitu usema kuwa nacho kitu kikakaa katika mstari biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini haya utayafikia pale ambapo yatapokuwa yakifanyika mambo bililmi, kwa ilmu na ujuzi na taratibu za aina yake, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora, sio kujifanyia fanyia tu. Ingekuwa kujifanyia fanyia basi kila mtu anaweza na kusingekuwa na haja ya watu kusoma, kwa sababu mtu unafanya fanya tu ili mradi umefanya. Lakini panahitaji ilmu, panahitaji maarifa, panahitaji ujuzi, panahitaji hiba, kipawa maalum Allah akupe, ndipo unaweza kufahamu majambo kama haya na namna ya kuweza kupita katika zile njia zilizo sahihi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka Ayatul Kursi imesheheni kila aina ya mazuri, na Ayatul Kursi imesheheni namna ya kujinusuru kutokana na mashakili ya aina kadha wa kadha. Ungana na ndugu zako dunia nzima ambao bila shaka tayari wameingia katika orodha ya watu 20. Naogopa hata kusema ni idadi ya watu wangapi waliobaki. Fanya jitihada, kimbilia sana biidhnillah, kheri iweze kupatikana. Hii Ayatul Kursi ni mujarrab sana, lakini kutokana na jina lako na mahala ulipo na nia na kile unachokusudia, lazima patahitajika imma mnyama mmoja, yani inakwenda sambamba na kafara ya kuchinja mnyama au wanyama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lazima apatikane imma mnyama mmoja Ima wawili, ima watatu, ima kondoo, ima ng'ombe, ima mbuzi, ima ngamia, katika hali za aina kadha. Inatokana na uzito wa jambo lako na mfumo wa zile arqam, namna zilivyokaa, zile namba namna zilivyokaa, zinavyotaka wewe hapo ulipoingia katika hazina bora, ili kwenda kuyapata yaliyo bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, katika ardhi ya Marekani wao walishatekeleza zile taratibu zao na wanyama wao tayari wapo katika targeti maalum. Lakini ndugu zangu, katika ardhi ya Uingereza nao tayari wameshafanya na wanyama wao shaka katika targeti maalum. Lakini kadhalika ndugu zangu, katika ardhi ya Kenya nao washafanya utaratibu na wanyama wao shaka katika targeti maalum. Ayatul Kursi inakwenda kufanya makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nawe usidilei, tumia fursa hii, ndiyo fursa ya msingi kabisa biidhnillah. Kheri inakwenda kupatikana kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Jisajili sasa, tutafute kwa namba hizo unazoziona hapo, tukupe utaratibu. Ingia katika utaratibu haraka, kwa sababu hisabu inaelekea kufungwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.